Cha kwanza, yule mtu ambaye anatakiwa apigane hiyo vita lazima ajue, au kwa neno lingine ambalo naweza nikalizungumzia neno zuri zaidi, huyu mtu avae ile vita, yani ndani yake avae vita, yani kwamba ninaenda kupigana vita, ili swala langu ni vita, hii ndoto niliyoota, ili kushinda au kutoka kwenye hii hali inabidi nipambane, inabidi nipambane. Kuna ndoto fulani niliota, eti nikaota niko hiyo sehemu, hiyo sehemu nataka kutoka. Nilikuwa nimeomba usiku maombi ya vita sana, nataka kutoka hiyo sehemu. Sasa yani nimeomba maombi ya vita wakati naenda kulala. Kwa hiyo usingizini nikaota, yani kwa namna ya yale maombi niliyoomba, yani hiyo sehemu nataka kutoka, lakini hao walio ni kama wanaonilinda pale wakali, yani siwezi kutoka hivi hivi wakaniacha salama. Kwa hiyo nikaota nasema, najiambia kule usingizini, lakini hapa jinsi ambavyo walivyokuwa wakali wamechachamaa kuniangalia, ila nikipita, yani nikipita huku nimeinama hawataniona. Yani nikipita, yani kule ndotoni sana nasema nikipita hapa mbio nimeinama hawataniona, watakuja kushtuka kuja kuniangalia nilishaondoka. Alafu mimi huko nataka kwenda nikimbie mbio nikajifiche. Yani katika ndoto ile picha yangu ilikuwa ina ushindi kule kule ndotoni. Lakini mpaka nikaamka, yani nina hiyo plan lakini sijatoka ile sehemu. Kwa hiyo nikasema yale maombi, kwa hiyo hapa natakiwa niongeze maombi. Yani vile nilivyoomba Mungu kanionyesha kwamba nimeweza kuwazubaisha maadui kwa maombi yale niliyoomba ya vita. Kwa hiyo inabidi niombe mengine zaidi ili ya kuweza kutoka. Kilichonifanya niweze kupambana mpaka nikaota tena ndoto ya ushindi ya kwamba nimeshatoka, ni niko mbali na paona mahali ambapo nilikuwa nimeshikiliwa. Ni baada ya mimi kuvaa ule uhalisia wa ile ndoto ya pili, alafu ujasiri niliokuwa nao kule ndotoni kwamba nikipambana hapa mimi natoka. Haleluya. Kwa hiyo vita, tunapozungumzia vita, kuna vita ya kiroho na kuna vita ya kimwili. Watu wengi sana wanapigana vita wanaoiona mwilini, sio vita ya rohoni. Watu wengi sana anapigana vita anayoiona mwilini, lakini ukipigana vita ya mwilini hauwezi kushinda. Na maanisha unaomba, lakini hisia zako zinaangalia ule uhalisia wa mwilini. Nimekwambia mimi nilivaa uhalisia ya ule ujasiri wa kule rohoni ambao niliona kwamba nikiinama hapa nikipenya natoka. Kwa hiyo nilizidi kuomba kwa ujasiri kwa kuwavuruga maadui katika ulimwengu wa roho na mimi kuweza kutoka. Yaani kulingana na ndoto nilivyoona kwamba natakiwa nipenye, nipate upenyo wa kutoroka wasinione. Na kule rohoni niliona kabisa yani nimeshinda, yani kwa ile mission niliyoipanga kwamba nitapita hapa na nitahakikisha hawataniona. Tena nikasema nitapita huku nimeinama inama, yani kukaa kama vile mtu umeinama chini ya madirisha, watu wako ndani hawakuoni. Yani ilikuwa inasema hivi, nasema hapa nikipita nikiinama nikiinama hawataniona. Kwa hiyo vita zipo za mwilini na ya rohoni, lakini vita ya mwilini huwezi kuishinda kabla hujashinda rohoni. Kwa hiyo tunajua kila siku nafundishaga kwamba matokeo ya kitu chochote cha rohoni ndicho tunachokiona mwilini. Kwa hiyo chanzo cha vita yote unayoiona mwilini, chanzo chake ni rohoni. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kushinda kule rohoni. Tunapozungumzia maombi ya vita, yani kwanza wewe lazima uvae ule uhalisia. Ngoja tu nikusomee Wakorintho wa pili 10 mstari ule wa 3. Anasema hivi, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Umeona eh? Japokuwa vita unaiona mwilini, kwa sababu kuna namna mbili ya kuona vita.
Kuna vita ambayo Mungu anaweza kukuonesha rohoni, huku mwilini bado hakuna kitu kilicho happen, na hicho kitu kinawazubaisha watu wengi, hawaombi kwa sababu akilala akiamka anakuta mwilini huku hakuna shida, japokuwa kule ndotoni kaona anaibiwa, kaona ananyang'anywa, kaona kule rohoni amechimbiwa. Kuna dada mmoja niambia ameota amechimbiwa mpaka hapa kiunoni. Amechimbiwa maana yake amefukiwa mpaka hapa kiunoni. Mtu kama huyo kiukweli, kiuhalisia hapa duniani ukifukiwa hivyo, kuna mahali unaenda, kuna mahali unasogea, maana yake kuna jambo huwezi kufanya likaenda. Kwanza kiafya, huyo mtu si ataanza kuoza, na kule chini kwenye udongo kuna wadudu wa namna gani? Kwa hiyo kama umechimbiwa, maana yake kuna mahali umefungiwa, na hapo mahali ulipofungiwa mambo mengi sana yako kwenye maisha yataharibika, kwa sababu kuna mapepo yanaingia hapo yanafanya yanachotaka kufanya kwenye maisha yako, maana umefungiwa hapo. Na ukifungiwa hapo kiroho, huku mwilini vitu vyako vitaanza kufa. Utashangaa hichi hakiendi, hichi hakiendi, hichi kimestaki, hichi kinafanya hivi, hichi kinavurugu, hichi mapepo yameingia kushambulia watoto, mapepo yameingia kushambulia hichi, mapepo yameingia kuvuruga hichi, hichi na kile, vitu haviendi. Sasa ameamka kimwili, anaona vitu viko sawa, mambo yanaenda vizuri. Nikamwambia omba sasa, hapa nitaomba nini mtumishi? Kwa sababu huku kwa kawaida kazini niko vizuri. Nikamwambia haribu mipango, yani that is the God plan, I mean devil plan, kwamba kukufukia, kukufungia wewe. Na ukishaoneshwa hivyo ni picha halisi amepanga kukufanyia nini. Lazima ujue kupambana. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Adui tunaopigana nao hawako mwilini, hawako katika ulimwengu wa mwili. Adui unayemuona wewe katika mwili anakuja kukushambulia maisha yako, kuna roho iliyoko ndani yake inayomfanya akushambulie. Imezungumzwa sana hii ya kwamba vita yetu si ya kimwili. Tunaijua ile Waefeso 6:12, tunaona kabisa, maana kushindana si kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo ili uweze kushinda vita dhidi ya ulimwengu wa roho wa giza, yani wewe mwenyewe kabla ya hata hujaingia kwenye hayo maombi, lazima uvae vazi la kivita kiroho. Lazima uvae vazi la kivita kiroho. Lazima uwe mtu wa vita. Na mtu wa vita ni mtu gani? Cha kwanza, mtu anahesabiwa kwamba ni mtu wa vita ni ujasiri. Ujasiri aliyokuwa nao. Lazima uwe mtu ambaye huogopi chochote katika hiyo vita. Ukishaona unaogopa kule rohoni, yani kuna kitu kimekutokea, jitu si limekutokea linakutisha kule ndotoni ukaogopa, ujue vita hiyo imekuini tayari. Kuna uwezo mkubwa wa adui amekuweza. Ndio maana tayari uliingia hofu kule rohoni. Vinginevyo lazima uombe mpaka ubadilike, yani hali ibadilike. Hali ibadilike. Vinginevyo hautakuwa rahisi kumshinda huyo adui. Amesha kuwini kwenye upande fulani. Nakumbuka kuna mtu alikuwa ananiambia kila akiota ndoto anamuota mtu ambaye, yani akiota hivyo vitu anavyoviota, au mtu akitokea amemuota kule ndotoni, yani yule ambaye anakuwa amevaa sasa roho ya adui, anasema yeye anamuotaga anakimbia, yani yeye akimuona tu anakimbia au anabadilisha njia, yani au anaogopa kule rohoni, yule mtu anakuwa anamfuata. Nikamwambia pambana mpaka iwe vice versa, wewe ndio aanze kukukimbia, wewe ndio aanze kukuogopa. Basi alikuwa anapambana na ilimchukua muda karibia mwezi kama miezi, anapambana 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 mpaka akasema sasa hivi nimeota zaidi ya mara tatu ananikwepa yule mtu.
Nikikutana naye hivi anapita hivi tena hata kunitizama anitizame. Wakati anasema yani naona maajabu na uzuri wake yeye hawabadilikaji sura wa watu wakimfuata ndotoni, wanakuja hao hao. Anasema amekuja yule yule mtu, lakini sasa hivi ananiogopa, hanitizami, ananikwepa. Lakini baada ya nini? Ya kupigana katika ulimwengu wa roho wa vita hivi vya kiroho. Na nikamwambia usipigane naye yeye, pigana na roho ambayo inamtumikisha, ambayo ndio inayomfanya akufuate, inayompa ujasiri. Pambana na hilo liroho, piga hilo liroho, lishambulie hilo liroho, likatekate hilo liroho, limalize, zilizofishe nguvu, utaona ushindi wako. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa vita lazima awe jasiri bila kuogopa. Kuna wakati unaweza ukawa unaomba maombi ya vita hivi, yani ikatokea tu hali fulani. Shetani ni mwerevu sana, anapenda kuleta vitisho, ukashangaa unasikia hofu, unasikia wasiwasi, unaingia uoga. Hey. Sijui kama umewahi kupigana vita ya hivyo. Unapigana vita, unasikia juu ya bati kuna kitu kinalia, unasikia si chumba kingine kuna kitu kinafanya nini, sijui mara unasikia sijui kitu gani kinalia kitikiti. Uko katikati ya maombi ya vita na umejidhatiti, alafu sasa vita yenyewe uliiona usingizini ilipokuwa inatisha. Hata hivyo vitu unavisikia kwa masikio ya damu na nyama, wewe pambana rohoni. Mtu unapambana vita, unasikia ghafla unasisimka mpaka nywele. Wewe endelea kupambana. Huo ndio ujasiri tunaousema. Yaani hilo ndio vazi la kivita. Yaani wewe ujue kabisa pale uko vitani na sio wewe unayepigana. Wewe ni mwakilishi, anayepigana ni Bwana mwenyewe. Kwa hiyo anayeingia kwenye maombi ya vita ya kiroho lazima awe na ujasiri, asiwe na uoga wa kitu chochote. Biblia inasema bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Wewe unapoingia kwenye maombi ya vita vya kiroho, wewe ni unasimama pale kama ni mwenye haki wa Bwana. Lazima uvae ujasiri kama simba. Usiangalie ukubwa wa vita yako unayopigana nayo. Usiangalie namna ya majeshi yaliyokuzunguka. Haijalishi yana nguvu kiasi gani. Wewe unachotakiwa ni ushindi. Mimi nishawahi kwenda kuombea mahali kwenye nyumba, alafu hao wenyeji wenyewe tayari, yani wakikupa tu picha ya hapo wanapoishi, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa. Yaani kama muoga unawaambia subirini nakuja, alafu unaondoka. Yaani ni vitisho ambavyo wanavipitia, vitu vya uhalisia, na wanawaita kabisa, ngoja tumuite fulani, anamwambia wewe uliona nini? Akwambia mimi waga naonaga kuna mkono unakuja, sijui unafanya nini. Umekuwaga umelala usingizini hivi hivi macho unakuja, sijui mkono unanivuta. Haya, mwingine ukimwambia na wewe unafanya nini? Na anakuambia mimi nakwambia waga usiku siku hiyo nimelala, nimeona kabisa mtu kanikata nywele zangu, nikazikuta hizi nywele zangu ziko chini, sijui zimeunganika na kitu gani. Huyu mwingine, yaani kila mtu anakuhadisia vituko vyake. Hapo bado baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba hawajakuhadisia vya kwao. Mwingine anakwambia kabisa, mimi siku moja tumeona kwenye bati ti, tumesikia ti, tukashangaa mtu kashuka. Yaani wewe hapo huko unasikiliza, unasema Mungu wangu. Hapo ni mchana na Roho Mtakatifu anakushuhudia hapa, lazima ufanye maombi ya usiku. Hapa lazima ukeshe nao usiku ambao hizo roho zinakuja ndio zikutane na wewe. Ukiomba saa hizi hakuna kitu kitafanyika, sababu hizi roho hazipo sasa hivi, ziko huko baharini, sijui kwenye miti mikubwa, sijui wapi zinapumzika, zinakuja kuwashughulikia usiku. Kwa hiyo lazima upambane nazo usiku, zikija zikutane na nguvu za Mungu. Unatafakari, inabidi uwaambie kwamba kwa hiyo leo mjiandae, usiku tutafanya maombi, tutafanya mkesha. Yaani wanashukuru kwa sababu afadhali leo tulale na wewe mtumishi, maana Kama siku moja walikuja hapa vibibi niliviona vinapita ukutani, shu, shu, unasema Yesu, hii kazi basi Mungu nipe nani ni retirement. Maana hakuna, kila kinachokuja kinamshinda mwingine. Kila kinachokuja kinamshinda mwingine. Unasema Mungu wangu, mimi huyu mmoja. Naanza kujitizama mwilini, naanza kujitizama rohoni. Na hapo Mungu anapokusemesha mafanye maombi, sio kukuambia kwamba tupangeni lini, yani maana yake today fanya maombi na hao watu. Sasa ukiona vita kubwa hivi, hapo umefunga, umejipanga kula saa 12, umejifunga. Unasema roho sasa anakuambia hamna kula hapa. Hii vita ni kali. Haleluya. Lakini kwa sababu kinachonifanyaga mimi navaa vazi la vita, afu najua sio mimi ninayepigana. Sio mimi ninayepigana. Kwa hiyo hapo naenda kumsihi Mungu tu azidishe wema wake na wingi wa rehema zake, kwa sababu inabidi yani hao watu inabidi sasa uanze kuwaombea toba wewe, uanze kuombea toba hilo eneo, uanze kuombea toba hiyo ardhi, ili kuondoa uhalali wa huo mlango, kwa sababu hayo mapepo yana uhalali pale, yanakuja kuwafanyia vita. Sasa lazima uombe ili wakose ule uhalali. Wakija pale neema ya Mungu itawa. Unaweza ukaita neema ya Mungu na nguvu za Mungu zikashuka, lakini mkapambana, kwa sababu na wenyewe wana uhalali pale, ni kwao na ni ngome yao, na wanaishi usiku pale. Kwa hiyo wewe ukabidi uombe toba ambayo aidha wao wenyewe wana uhalali wa kumilikiwa na hayo madudu. Unabidi uombe toba kwa ajili yao, uweze kutoa uhalali, yale madudu yasiingie pale, yale madudu yasikae pale. Hujui ni kitu gani kimeruhusu yale madudu pale. Kwa hiyo inabidi uombe Mungu akupe maono kwamba kama ni hapo hicho kiwanja walichouziwa, kama kulikuwa na madhabahu ya kitu gani, ili uweze kuyashughulikia yote. Haleluya. Kwa hiyo vinginevyo utaingia mtini. Na wanakwambia wenyewe, tumeomba wachungaji wamekuja hapa. Kuna mchungaji mmoja aliniambia alienda hiyo sehemu yule naye ya kwake mimi nilinyoosha mikono nikamwambia hii live, nikamwambia Bwana Yesu ni rehemu, hapa sitaweza kuvumilia. Anasema wao wakijaribu kuomba wenye nyumba tu wanatandikwa viboko wote, wanatandikwa. Yaani ukikaa kwenye ile nyumba hutakiwi kusali uwe mpagani, hutakiwi kusali kwa dini yoyote. Anasema wanatandikwa viboko. Yaani kuna mtu anakuja, yaani kiboko kinakuja hamkioni. Viboko wanatandikwa, wanatandikwa, wanatandikwa ukijaribu kusali. Kwa hiyo naambia mtumishi, watumishi wamekuja wengi. Nikamwambia hao nao kwa nini wamekwambia hivyo? Yaani hao ukweli wanafukuza watumishi. Anasema niliomba kwa machozi ili Mungu anipe neema, lakini nilikuwa na mpango wa kutoroka. Lakini nikasema kwa nini nitoroke? Kwa nini niondoke? Nikiwauliza watumishi wenyewe, watumishi gani wananitajia, hao walikuja si mapadri walikuja. Nikasema okay, kumbe kidogo mimi ngoja niongeze level ya kitumishi ili nisitandikwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuoneshe kwamba haijalishi vita inatisha namna gani, vaa vazi la vita utashinda. Daudi bila kuvaa vazi la kivita, la kiroho, sio la kimwili. Kumbuka Sauli alitaka kumpa mavazi ya kawaida, alimpa akamwambia haya mavazi ni mazito, wakati anaenda kupigana na Goliath. Lakini yeye alivaa vazi la rohoni, alivaa vazi la rohoni, hakuangalia ukubwa wa vita. Kumbuka Goliath alikuwa ameshatesa wana wa Israeli, walisha salenda. Ngoja tusome Samueli wa kwanza mstari ule wa 17, sura ya 17 mstari wa 32. Daudi akamwambia, mstari wa 32 nitasoma mpaka wa 36. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Unaona, anamwambia hivi, mtu yeyote asivunjike moyo, asikate tamaa kwa ajili ya Goliath. Anasema mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Unaona eh? Yaani Sauli sasa anampamba adui. Kama nilivyokuambia kule, wanampamba adui kwamba hapa wanakujaga wako hivi, wako hivi, wako hivi. Lakini Daudi amevaa ujasiri, amevaa roho ya vita, roho ya ujasiri. Na ndio maana ukisoma maandiko, Mungu anasisitiza sana kuhusu uhodari na ujasiri na ushujaa. Ona alivyokuwa anamwambia Joshua. Joshua amechukua vazi la Musa la kuokoa wana wa Israeli. Mungu anachomwambia, yani wewe ukawe jasiri, ukawe hodari ili kuwavusha au kuwapeleka watoto wangu wana wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo Daudi ameshavaa vazi la vita. Mimi nakwambia ukiwa unavaa vazi la vita hakuna vita utaiogopa. Na utapenda sana maombi ya vita kwa sababu yatakuwa yanakupa mpenyo wa maombi mengine yote kuomba yakawa na kibali. Yaani ufalme wa giza ukishauweka mbali, ukiusukuma mbali, huko kwingine utakuwa unaomba vitu vinaenda. Kinacholeta upinzani unapoomba mambo mengine madogo madogo, mara kuna kaimani kanapungua, mara si unaona uvivu gani, ni kwa sababu adui yuko nia. Uwepo wa adui karibu na wewe unavuruga maisha yako ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpinge, mweke mbali, msukume mbali, ili wewe upate uwepo wa Mungu uwe karibu na wewe. Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe unakupa kufanikiwa, unakupa maombi yako kuwa na kibali na wewe mwenyewe kutiririka kimaombi. Lakini uwepo wa adui, yani adui akiwa karibu, kuna presence yake ambayo imejaa uharibifu, ambayo imejaa kuchoka, kukufanya usiombe, kukufanya usisome neno. Yaani unajua wakati mwingine adui hata hajakuingia, yuko tu kwa pembeni hivi, anakupulizia upepo wake. Unajikuta unashika Biblia unasinzia, unaomba kidogo tu unaacha. Yaani kwa sababu ule uwepo uko karibu. Bado hajakuingia, lakini ule uwepo wake uko karibu. Kwa hiyo ndio maana maombi ya vita yani mimi wakati mwingine naweza nikaomba maombi yangu, nikimaliza naomba maombi, natembea, napambana, napambana. Alafu siwezagi kukaa kimya. Yaani nawafuataga adui hata huko aliko, hata kama nimewasogeza, lakini nitaomba tu maombi kuwafuata, yani kuwamaliza kabisa nguvu zao. Japokuwa shetani hachoki, lakini nahakikisha naomba hayo maombi kwa ajili ya kutengeneza uwepo wangu wa Mungu uwe vizuri. Kwa hiyo unaona mstari wa 33, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe mwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Yaani Daudi mwenyewe ana explain kwa Sauli. Anamwambia mtumishi wako ambaye ndio yeye Daudi alikuwa akichunga kondoo wa baba yake. Na alipokuwa kijana, alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikazipiga na kumuua. Huyu ni Daudi anaelezea namna ambavyo alikuwa anashindana kule msituni, namna ambavyo alikuwa anapambana kule msituni. Hebu niambie leo hii simba amekamata kondoo, si maana yake ni simba ana njaa, wewe unaenda kumnyang'anya tonge mdomoni. Vita yake ni ndogo? Sio ndogo, lakini yeye alikuwa anafanikiwa. Anasema mimi, mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu. Pia huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi anakumbukia, mstari wa 37, Anasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa huyu Mfilisti. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sauli ilibidi achoke. Ilibidi achoke baada ya kupewa CV fupi tu ya kazi aliyoifanya. Haleluya. Alikuwa jasiri Daudi, akakumbukia na ushindi wa zamani, akaona hawezi kushinda. Mimi kilichokuwa kinanipa ujasiri kwenye kupigana vita, nilikuwa nakumbukia Mungu alivyowatendea watu humu kwenye Bible. Sababu nilikuwa sioni wapi ambapo nimepakubwa panashinda hiyo vita ninayopambana, kwa sababu bahati mbaya kila ninavyozidi kwenda nilikuwa nakutana na vita kubwa zaidi kuliko ile niliyotoka. Kwa hiyo ile niliyotoka hainipi nguvu sana ya kunifanya nishinde hii kubwa ninayoiona mbele yangu. Lakini kumbuka huyu Daudi amepigana na wanyama. Simba ambao ni wanyama, simba anajulikana mkuu wa porini. Dubu, anaona huyu mwanadamu ni nani? Kama hao wanyama ambao hawana ubinadamu, ni makatili hawa. Huyu simba sio anakula tu kondoo, anakula mpaka watu. Lakini mimi nimeweza kumshinda. Huyu mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Sisi leo hii duniani mpaka leo hii tunawaheshimu Wamasai kwa sababu gani? Si Wamasai wanakuambia wanauaga simba. Na Masai ndio mtu peke yake anaweza akapita kule porini na simba wamelala pale wala washughuliki naye. Kwa sababu wanajua ananuka damu yao. Masai anapita na simba wamelala hivi anakatiza kichaka. Au unaweza ukapita msituni kule kwenye mbuga za wanyama ukashangaa kijiji kinaanzia cha mwanzo kabisa, vijumba vimekaa na mama yuko na vitoto, na sio dakika chache imetoka kuona wanyama na wenyewe wanaishi pale, hawana umeme, hawana nini. Unashangaa wale watu wanaishije? Wamezoea kuishi na wale wanyama na wanyama wazuri. Nenda wewe, wanaona kabisa huyu kuku wa kizungu amejileta, wana dakika moja wamekumaliza. Aliweza kumshinda Goliath kwa sababu alikuwa ameshajipanga kushinda. Yaani alikuwa ameshajiwekea ushindi katika maisha yake. Alikuwa ameshavuta hisia. Kule polini nilishawahi kushinda hichi na hichi na hichi. Akawa amejenga ile imani kwamba huyu Goliath ni mtu mdogo sana. Huyu ni wa timing tu. Haleluya. Unapoomba kwa ujasiri maombi ya kupigana vita ya kiroho, sio wewe unayepigana, ni Holy Spirit anayekupa nguvu ya kuweza kumshinda adui. Sasa Roho Mtakatifu anafanyaje kazi mahali penye ujasiri na imani? Kama unaomba maombi ya vita, imani na ujasiri unamfanya Roho Mtakatifu aachilie nguvu. Unapoomba maombi haya mengine yote, Roho Mtakatifu anasikia pale kulingana na ile imani yako unavyoamini kwamba nampelekea Mungu haya maombi, naamini ninapokea, naamini Bwana ata, yani ile imani inamjaza Roho Mtakatifu na kuyatamia yale maombi yako. Kwa hiyo unapoomba maombi ya vita, Roho Mtakatifu ndiye anayepigana ile vita, na ndio maana kupambana mpaka kushinda ndiko kunakokupa kuharibu chanzo cha tatizo unalolipitia. Matatizo ya watu wengi hayafiki hatima, hayafiki mwisho, kwa sababu watu wanaomba nusu nusu maombi ya vita. Anaomba kipande, aendelee, mradi leo kaona kalala vizuri, basi imekwisha. Omba mpaka uishinde ile vita. Ukiishinda ile vita, umeshinda kile kiini cha yale maombi yako, amini, cha ile shida yako. Yani umeng'oa kile kiini. Yani kama unaomba una vita ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, yani hakikisha unapambana unaishinda hiyo vita na utaona tatizo linaisha. Una vita ya pepo mahaba, pigana, omba maombi, endelea kupambana vita hiyo, yani pigana vita kihisia mpaka uhakikishe umetoa hilo tatizo. Nakwambia, na zuio lolote ambalo pepo mahaba alikuwa analizuia litaachia. Ulikuwa uonekani kwenye macho ya watu, aidha kukupenda, kukuoa, kukutamkia tu maneno mazuri, kuzaa, tatizo litaisha kwa sababu umefanya nini? Umemaliza tatizo. Kwa hiyo kuomba maombi ya vita kuhusu jambo fulani unaolipitia ni ya muhimu na yanahitaji sana uombe kwa kumaanisha, ili uweze kulimaliza ile tatizo. Vinginevyo utakuwa unaomba maombi endelevu yasiyokuwa na mwisho, na unampa adui akulie timing. Adui anaweza akakulia timing hiyo akakubana sehemu, ukashindwa kuomba kabisa hata maombi ya vita. Haleluya. Na unapoomba maombi ya vita mpaka vita ikaisha, huko ndio kufunguliwa kwako. Haleluya. Kwa sababu chanzo cha tatizo kimeshaondoka. Kwa hiyo na kule kufunguliwa ndio kumesha kuacha huru, umekuwa huru sasa. Na unaanzaje kuomba maombi ya vita? Lazima uanze na toba na rehema au kujitakasa kwa damu ya Yesu ili upate uhalali mbele za macho ya Mungu. Kwa hiyo lazima uanze kwa toba na kujitakasa sana. Lakini na lazima hayo maombi ya toba na kujitakasa uombe kwa kumaanisha, yani uwe rohoni. Omba kwa sababu unaenda kupigana vita. Hebu mimi nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa najua vita inaweza ikakurudia. Sasa usipokuwa vizuri, nani atakusaidia? Kwa sababu sipigani mimi Vera, bali ni Mungu anapigana. Sasa Mungu hawezi kukaa mahali kama sijajitakasa vizuri. Na kama kiwango nitakachojitakasa ndio kiwango ambacho Mungu ataachilia nguvu zake. Kwa hiyo na vita unaiona kubwa, nilikuwa nahakikisha naomba kiasi kwamba yani yule adui hana uhalali. Kama ananibana kwa sababu ya dhambi fulani au ya uovu fulani au kwa ajili ya malango ya ufamilia ya kizazi huko nilikozaliwa, nilikuwa nahakikisha ninajitenga vizuri sana ili niwe huru niweze kupigana na yule adui. Kwa sababu huwezi kupigana na adui ukiwa bado uko kwenye kambi ya adui. Yaani huwezi kupigana na adui kwa adui kakushika mkono hivi. Yaani unaanza kumpiga huku umeshika mkono, amekushika mkono. Na huwezi kupigana mkono mmoja. Ndio ile hali mtu anajiona anaomba maombi ya vita lakini hana nguvu. Yaani anaomba maombi ya vita lakini hakuna connection. Yaani anapigana vita haoni kabisa kama, yaani kunakuwa na ugumu. Ujue huyu mtu bado kashikiliwa, yuko kwenye kambi ya adui. Kwa hiyo hawezi kupambana. Kwa hiyo lazima uhakikishe huyu adui anakosa uhalali wa kuendelea kukushikilia. Wewe unajitenga kwa damu ya Yesu. Kukuachilia, kuendelea kukuachilia, amini, akikuachilia sio kwamba umemshinda. Anaendelea kubaki karibu na wewe, anaendelea kuharibu vitu vyako, lakini wewe unatakiwa uachiliwe ili uweze kumkataza sasa asishikilie vitu vyako, aachie maisha yako, uweze kumfukuza kwa uhalali sana ili uweze kumshinda. Haleluya. Kwa hiyo lazima unapoomba toba vile vile inaleta uwepo wa Mungu. Ni kama unaukaribisha uwepo wa Mungu katika vita yako. Unaomba silaha za Mungu, silaha za Mungu ili uweze kushindana na yule adui. Nilikwambia kwamba unaweza ukapigana vita ukashangaa kuna kitu kimeshuka unapomponda yule adui, ukashangaa kuna kitu kimeshuka hata hujui kimeshukia wapi. Kinampiga yule adui. Ukashangaa unapoita moto, hakikisha unapoita moto kweli moto uone katika ulimwengu wa roho umeshuka. Unaposema ninamkatakata, yani ushangae hata upanga umetokea wapi mkononi mwako, tayari unamkatakata, au mkono wako wenyewe unavokata hivi umegeuka kuwa upanga. Hizo zote ni silaha za Mungu. Omba silaha kwa ajili ya hiyo vita. Yaani ipangilie vita, sio na kurupuka tu. Napigana vita, ninakushinda adui, sijui. Yaani utabakia unazungumza tu mdomoni, adui anakuangalia, anatikisa mguu. Kama anavuta sigara, anaendelea kuvuta sigara yake huko anakutizama, maliza ni kukandamiza. Lakini umejipanga, unaita nguvu ya Mungu ya kushinda, upako.
Mungu, achilia anointing ya kushinda hii vita, peke yangu siwezi. Yaani hapo unapanga mikakati na Mungu unapoenda vitani. Utashangaa ulivyozoea kuomba, unaomba tofauti. Kwa sababu sio vita vyote utaomba the same. Vita nyingine utakuta unaomba tofauti. Umezoea tu kuanza kwa jina la Yesu unashangaa sikio unaanza kuambia asante Bwana kwa kuwa ninakuona katika vita hii. Yaani imetokea wapi hujui, kwa sababu tayari ulishamkaribisha Yesu. Unamuona kabisa yuko pale na unajikuta hautumii nguvu kubwa sana, lakini umeshinda pakubwa. Haleluya. Unamwambia Mungu, hii vita siwezi peke yangu, naomba malaika wako wa vita. Si kuna malaika wa vita, Biblia inasema katika Ufunuo 12 kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli alipambana na jeshi lake, wakapambana na Ibilisi, joka la zamani, Ibilisi, wakalishinda. Kwa hiyo kuna malaika ambao kazi yao kupigana vita. Ukisoma hata Isaya 37, tunaingia kwenye maombi, nimeshamaliza. Isaya 37 mstari wa 36 unasema hivi: basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe nao walikuwa maiti wote pia. Malaika aliyekuja, ambaye Biblia inasema malaika wa Bwana, akaenda kuwapigania Waashuri. Kwa hiyo malaika wa Bwana ashuke kukusaidia kwenye vita hiyo. Peke yako hutaiweza. Peke yako hutaiweza. Yaani, na ukiweza hivyo hutaogopa vita yoyote. Niambie, sijawahi kukutana mimi na vita kama hiyo ya kuambiwa kwamba oh, hapa siku moja siri ilishuka pepo gani, sio alishuka watu gani. Na unakuta kabisa unaanza kuwaza Mungu, isitoshe hao wenyewe kuna mahali walichokoza watu, kwa hiyo wanapigwa sasa hivi. Unawaza mambo mengi, lakini unasema kama walichokoza watu, bado Mungu ni mtetezi wao. Subiri niwasogeze mbele za Mungu kwa rehema na toba niombe. Yaani maana wao ukiwaelezea unaona kabisa hawaelewi, inabidi wewe usimame kuwaombea. Musa alimwambia Haruni kwa ajili ya maovu waliofanya wana wa Israeli, anaambia yani choma uvumba na ubani. Yani kwa hiyo ni kama maombi ya toba mbele za Bwana ili hao watu wapate kusameheka. Maana vitu vinawafuatilia, vitu vilivyoshindikana. Kwa hiyo ni kama kuna hasira ya adui, kama aidha walizulumu. Yani kaambia Mungu, wewe ndio unajua kama hapa walizulumu, kama wanaonewa, kama yani kuna vitu ambavyo vinasababisha wawe hivi, ninaomba toba kwa ajili yao. Na hapo nauambia nilikuwa mzima wa afya baada ya kuomba mpaka kufika hiyo jioni saa 12. Maana niliwaambia tutaanza mkesha usiku saa 4. Ni mwili wangu unauma. Yaani mwili, umeshawahi kusikia homa kama ya kutaka kuumwa, sijui niseme malaria au ugonjwa gani? Yaani viungo vyote vilikuwa vinaniuma. Toba tu nimewaombea kwenye ile hali, viungo vinaniuma mwili wote. Mwili wote viungo vinaniuma. Yaani yule mtu ambaye anahitaji ninywe dawa alafu nilale, yaani mwili unauma wote. Nasema huu mkesha naufanyaje Mungu wangu? Hapa tu tayari napata vita, mashambulizi makali hivi. Lakini ndio maana nakwambia vita ni vya Bwana. Yeye mwenyewe alipambana, mimi nilikuwa napata maelekezo tu ya kuomba. Na vita kama hiyo ukishaomba unasema Mungu, malipizi yanayotoka hapa. Maana saa nyingine unapigana pale huko kwako kunaangamia. Malipizi yanayotoka hapo. Mungu ananiambia kabla hata kuomba, funika kila kitu kwa damu ya Yesu. Funika kile kitu kwa nguvu za Mungu. Funika kila kitu vya kwako unavyovijua. Vifunike kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo maombi mengine ya vita, anza kufunika vitu. Usisubiri mwishoni ndio ustopishe roho za malipizi. Anza kuvifunika vitu vyote. Chochote chenye address yako ambacho ni cha kwako, wewe ndio mmiliki, cha kwako, hakikisha unakifunika na kukificha Kwa damu ya Yesu. Haleluya. Vita ni vita. Adui anakimbia anaenda kuvuruga kitu kingine. Anataka ukimaliza ile vita, badala ufurahie ushindi, uanze kuangua kilio, kuna vitu vimeharibika. Haleluya. Jina lako lina nguvu Yesu. Tutaenda kuomba. Maombi utakayoomba ni maombi ya vita, kuharibu tu mpango wote wa adui kwenye maisha yako. Tutaomba kuharibu kila plani ya adui this new year, kila plani ya adui huu mwaka, chochote alichopanga kwako tunaenda kuwavuruga, tunaenda kuharibu, tunaenda kusambaratisha, tunaenda kushusha moto, tunaenda kuvuruga network yao, tunaenda kuvuruga malango yao, tunaenda kuponda. Yani omba kwa kumaanisha. Haleluya. Tunaenda kuondoa uhalali. Tutaomba kidogo kwa damu ya Yesu kuondoa uhalali wa adui kuplani plani aliyoplani kwako, kwa sababu hawezi kuplani kama hana uhalali wa kugusa hivyo vitu. Kwa hiyo tunaenda kuondoa ule uhalali kwa damu ya Yesu. Alafu kisha ondoa uhalali wa damu ya Yesu, tunaenda kuomba silaha za kivita ambazo zitatuwezesha kuvuruga network na mtandao wao wote wa kuzimu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza, Yesu. Jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza, Yesu. Jina lako la pigana Bwana. Oh, jina lako la pigana Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako la pigana. Oh, jina lako la pigana, jina lako la pigana, Yesu. Oh, jina lako la pigana, jina lako la pigana, jina lako la pigana, Yesu. Twende tuombe basi katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako majira haya, Mungu wa rehema, tunaliinua jina lako na kukutukuza wewe Mfalme. Asante kwa hii neema ya neno hili Bwana, ambalo Mungu umesema nasi kwa namna ya tofauti kabisa, maana ni wewe ambaye ni simba wa vita, simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako sawasawa na neno lako, maana unasema vita si yetu, bali vita ni yako Baba. Tunakuonya mbele zako kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na toba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tukijitakasa kila namna ya uovu ambao Bwana unafungua mlango wa adui kuleta vita kwenye maisha yetu, vita katika namna mbalimbali za maisha yetu, vita katika hali ya afya, vita katika hali ya uchumi, vita katika hali mbalimbali, kwa damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka na nguvu, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu yenye mamlaka. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba toba na rehema, Mungu wa rehema. Ninaomba toba na rehema, mtakatifu wa Israeli. Ninaomba toba na rehema, kimbilio la haki Bwana. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba toba na rehema kupitia damu Ya Yesu, Mungu wa rehema, ukaturehemu na kututakasa majira haya Baba. Yamkini kuna milango ambayo tumeiacha iko wazi, adui anapata uhalali wa kuleta mashambulizi kwenye maisha yetu mwaka huu 2023 Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo ya ondoleo, kwa damu ya Yesu Kristo iliyojaa rehema na neema, kwa damu takatifu ya Yesu Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako Mwokozi, tunakuja mbele zako kimbilio la kweli, tukiomba rehema na toba Baba. Tunaomba kwa wingi wa rehema zako Yesu. Yesu, kapate kuachilia ile damu, damu yako ya rehema na neema, ile damu ya ukombozi na ushindi, tukapate kupata rehema mbele zako, kukapate rehema mbele za Baba wa mbinguni, tukarehemiwe na kusamehewa Bwana. Tunaachilia damu ya utakaso, damu ya ondoleo, kama ilivyosema katika Mathayo 26:28, hii ni damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaondoa kila unajisi wote adui anaotumia kama mlango kuleta mashambulizi kwenye maisha yetu, kuleta vita kwenye maisha yetu, kuleta vita zisizoisha Baba. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mlango unaotumika na adui kuleta vita isiyo na mwisho kwenye maisha yetu, kuleta vita isiyo na mwisho kwenye maisha yetu, kuleta vita isiyo na mwisho kwenye maisha yetu Baba, tunaenda kukomesha vita hii kwa toba na rehema. Haijalishi anapitia mlango wa uovu wa wazazi, anapitia uovu wa kifamilia, wa kiukoo, lakini majira haya Baba, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu ya ukombozi, damu ya ushindi, damu iliyojaa mamlaka, damu iliyojaa uwezo, damu iliyojaa nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninazidi kuachilia damu. Mungu wa rehema, ninazidi kuachilia damu. Kimbilio la haki, ninazidi kuachilia damu. Jemedari wa kweli, ninazidi kuachilia damu. Inaenda kuondoa kila uhalali wa vita zisizo na mwisho, vita zinazoendelea kusumbua kwenye maisha yetu Bwana, vita zisizoacha raka sikariko ribosa. Bwana wa mabwana, Mungu uliye hai, damu yako Yesu takatifu, damu yako Yesu ya ondoleo ikaondoe vita yote Bwana, adui anayoipitia kama mlango adui anayopitia kuleta vita Bwana, tunaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu ya ondoleo. Maandiko yanasema tangu enzi za Torati kila kitu kilisafishwa kwa damu, pasipo damu hakuna ondoleo Bwana, katika Ibrania 9:22. Kwa damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo yenye nguvu, inaondoa uhalali wote wa adui, inaondoa uhalali wote wa kuzimu, unaondoa uhalali wote wa mapepo na majini. Kwa damu ya Yesu mizimu haina mamlaka. Tunaachilia damu ya Yesu inayoenda kinyume na kila damu yote ya adui ya kuzimu ambayo imesimama kinyume kuruhusu malango ya kuzimu kuleta mashambulizi kwenye maisha yetu. Tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa damu zingine zote, inaondoa damu zingine zote zilizosimama kinyume, damu za watu, damu za wanyama, damu za ndege, damu za kila namna. Rako saka riko raba sika ya riko saka. Kwa damu yako Yesu ya thamani, kila uhalali wa adui kwenye maisha yetu, vita yoyote inayoinuka katika ulimwengu wa roho, uhalali wote tunauondoa majira haya kwa kupitia damu yako Bwana, kwa kupitia damu yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Orakasaka riko ribosaka, damu yako Mungu wa rehema, damu yako Bwana wa mabwana, damu yako kimbilio la kweli, damu yako mtetezi wa karibu, damu yako Mungu wa mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. O Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, Baba, tunaomba uachilie silaha zako, silaha za vita Bwana. Maandiko yanasema Daudi alibeba mawe matano. Daudi alibeba komeo Bwana la kwenda kumshinda Goliati. Jiwe moja tu Goliati alipigwa chini. Nasi tunaomba silaha katika ulimwengu wa roho za kushinda vita tunazozitembelea Bwana, za kung'oa mzizi wa vita, ili tatizo linalotung'ang'ania likapate kutuachia kwa jina lako Yesu lenye mamlaka. Baba, tunaita silaha zako. Mungu wa rehema, achilia silaha zako, achilia silaha zako katika ulimwengu wa roho, achilia silaha zako katika ulimwengu wa roho. Tunajua Bwana una store kubwa ya silaha. Mungu wa rehema, una godauni kubwa la silaha. Mungu mwenye nguvu, una silaha za kila namna, silaha zote tunazoziona duniani, mbinguni Bwana una silaha za nguvu za kushinda vita yote tuliyoizoea kuiona. Baba, ninaita silaha zako, ninaita silaha zako katika ulimwengu wa roho, ninaita silaha zako katika ulimwengu wa roho, ninaita silaha zako Bwana, maana unasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha za Bwana. Unasema tuvae silaha zako, unasema tuzidi kuwa hodari. Baba, tuvishe ujasiri wa kiroho. Mungu wa rehema, tuvishe ujasiri majira haya. Riko kosaka riko rabasi dira rabasakaya rabobosaka riko ribosia. Bwana wa mabwana, achilia ile silaha zako za kushinda zile nguvu za adui, za kushinda zile nguvu za kuzimu, za kushinda zile mamlaka za kipepo zinazoshindana nasi katika ulimwengu wa roho, katika jina lako Yesu lenye mamlaka. Bwana, achilia nguvu, achilia ule upako wa kushindana na adui, achilia zile nguvu za kushindana na adui, achilia zile nguvu za kushindana na adui majira haya Bwana, achilia zile nguvu za kushindana na adui majira haya, Mungu wa rehema. Rako kosaka riko ribosaya, Mungu wa mbinguni, mtenda miujiza, Mungu mwenye uweza, malaika wako wa vita, malaika wako wa vita watande kila mahali, watawale kila mahali, na silaha zao za vita wakapate kushinda na zaidi ya kushinda katika wewe Mungu usiyeshindwa, wewe unayetuwezesha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia wakapate katika ulimwengu wa roho wakapate Bwana, wakapate kwenda kuangamiza hizo nguvu zote za kipepo, wakapate kwenda kuangamiza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaita kundi la malaika wako, ninaita malaika wa vita majira haya, ninaita malaika wa vita mahali hapa, ninaita malaika wa vita kwenye vita yangu kwa ajili ya kushindana na hao maadui.
Katika jina la Yesu Kristo ninaita
Wewe Mungu wa rehema, mwaka huu Bwana umesema ni mwaka wa kutozuiwa wala kupingwa, ni mwaka wa kutozuiliwa kwa jambo lolote wala kupingwa, ni mwaka wa kwenda raka sakarikoribosa, ni mwaka wa kuvuka na kwenda viwango hata viwango, katika jina la Yesu Kristo.
kila mamlaka ya kipepo ambayo imepangwa katika jina la Yesu
Baba, ninakuja mbele zako, wale malaika uliowatuma kwenda kufyeka na kusambaratisha makundi ya watu, malaika wako Bwana, majira haya Mungu wa rehema, malaika wako wa vita, malaika wako wa vita, malaika wako wa vita wakawe pamoja nasi majira haya katika jina la Yesu, tunapoenda kupambana, tunapoenda kuvuruga sawa sawa na neno lako Yeremia 1:31-10, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo Baba, ninakuja mbele zako Bwana, Katika jina la Yesu Kristo Baba, mbele zako Bwana siku ya leo, ninakuita malaika wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maana unamwambia Yeremia, umemweka juu ya falme, umemweka juu ya mataifa kwa ajili ya kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza. Nasi tunakuja sawasawa na neno hilo Bwana. Tena neno lako linaendelea kusema, Mungu wa rehema, watashindana lakini hawatashinda, maana wewe Bwana uko pamoja nasi.
Jina la Yesu Kristo wa
Baba, majira haya tunaingia kwenye vita, tunaenda kuvuruga kila mipango ya adui katika mwaka huu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Ninaenda kwenye kitovu cha matatizo, ninaenda kwenye kitovu cha vita, ninaenda kule kabisa kwenye mzizi wa vita.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Ninapopumua vita kwenye maisha yangu, ninaingia katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo.
ninapiga kelele ya Yesu, ninaingia katika kile chanzo, ninaingia katika ile madhabahu Bwana, ninazunguka moto kwa damu ya Yesu, ninachoma moto hapo Bwana, ninazunguka, ninapiga ile madhabahu yao, ninachoma
Ninapasua na kupiga kile chanzo, ninapiga kile chanzo, ninapiga kile chanzo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninavuruga network ya kuzimu, ninang'oa ule mzizi wote wa vita, ninapiga katika ulimwengu wa roho, Katika ulimwengu wa roho, ninapiga katika ulimwengu wa roho, ninapiga katika ulimwengu wa roho, ninaponda ponda katika ulimwengu wa roho, ninakata kata katika ulimwengu wa roho, ninaachilia moto unateketeza katika ulimwengu wa roho, unateketeza kile kiini, unateketeza kile kitovu, kitovu cha uharibifu, kitovu cha maadui wanachopata nguvu ya kuleta vita kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
ninapiga katika Ninaachilia damu ninavunja vunja, ninatoa moto wa Roho Mtakatifu, ninavunja vunja katika hiyo madhabahu yao, ninavunja vunja ya mipango ya shetani ile katika jina la Yesu. Riko sakaraboshatarabasika, katika jina la Yesu ninakwenda kuteketeza ile mbegu ambayo walianzisha katika jina la Yesu.
Majira haya Bwana, kwa ukuu wako na neema yako, kwa nguvu na uwezo wako, ee Mungu uliye hai, kupitia Holy Spirit Bwana, ninaenda kuharibu, hakutakuwa na kitovu chochote cha vita ndani ya mwaka huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rakasakaraboshakarabasia, katika jina la Yesu ninakwenda kuharibu, ninakwenda kuharibu. Hakuna madhabahu itasimama, hakuna madhabahu
Ninavuruga mipango yote ya adui na kuzimu, ninavuruga katika ulimwengu wa roho roho zote za kurudishwa nyuma, roho zote za kukandamizwa, roho zote za kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
kwenye maisha yake, kwa kuharibu
Hazitakuwa na mamlaka, hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na uwezo, hazitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninatuma moto kila mahali. Orakasaka, omba mahali ulipo, vuta hisia ya maadui walipo, peleka moto mahali popote walipo. Neno la Bwana liko wazi, maana watakusanyana sio kwa ajili ya Bwana. Wowote watakaokusanyana kwa ajili yako, Bwana anasema atawaangusha kwa ajili yako. Peleka mashambulizi kokote ambako kuna maadui wanakaa vikao kwa ajili yako, wana plani kwa ajili ya kukuliza mwaka huu, wana plani kwa ajili ya kukuweka chini mwaka huu, wana plani kwa ajili ya kukusambaratisha mwaka huu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapeleka maji, ninapeleka maji, riko sakaraboshakarabasika, moto wako unashuka katika jina la Yesu, ninavunja hiyo madhabahu, ninaivunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rako saka riko ribosa riko kaka santa rabasa riko rabasika riko ribosaya, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila mlichokuwa mnakitumia, kila mlichokuwa mnaniangamiza nacho, kila mlichokuwa mnanichezea nacho, katika jina la Yesu Kristo.
Rakasakaraboshakarabatika, rikosikaraboshakarabasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ukali uliosimama, kila ukali walichokuwa wanakitumia, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu.
Rakokosaka riko rabasia riko kositaya riko rabasaka, kwa jina la Yesu Kristo.
Rikosakaraboshakarabatika, rikosekeriboshakarabasika, rakasika ribosika raboshakarabasika, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu yako Bwana.
Rako rabasaya, vita imeshapambana. Oh, ninaona malaika wa Bwana wameingilia kati, wanapigana vita yako. Rakokosaka rabobosaya riko rabasika, katika jina la Yesu.
Moto wako unateketeza, unateketeza hiyo madhabahu, unateketeza hiyo madhabahu, misururu ya kipepo inasimama yake katika jina la Yesu.
Oh, rakosaya riko rabasika, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wa rehema kwa kupigana vita yetu, kwa kupigana vita yetu, kwa kupigana vita yetu, kwa kupigana vita yetu.
Nguvu za kipepo zinakuja, nguvu za kijini, nguvu za kichawi zinazokuja, ninaziponda, ninazipiga katika jina la Yesu.
Rakokosaka riko rika rabasa rabobosaya riko kosaka riko rika rabasa riko ribobobosa riko rika santara rabosataya riko kosaka ribobosia riko rabasa tira rabasa tira rabasa, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wako Bwana ukapite, ukateketeze mipango yao, ukateketeze Bwana. Riko sakaraboshakarabasika, riko sekeriboshakarabasika, riko sakaraboshakarabasika, riko sakaraboshakarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Orakosa rikokosaka rabobosaya rakorabasi rikokosataya rakorabosa rikokosanta rabobosaya rikorabasa.
Rakasakaraboshakarabasika, riko sakaraboshakarabasika, riko sakaraboshakaraboshakaraboshakarabasika, riko sakaraboshakarabasika. Ninatuma amani ya Yesu, ninatuma moto, ninaangusha hizo falme, ninapiga hiyo madhabahu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninapiga huo mlinzi wa kipepo, huyo mlinzi katika hiyo madhabahu, wanapata shida, wanaachia vyote, wanaachia vyote, wanaachia elimu yake, wanaachia kazi yake, wanaachia familia yake, wanaachia ndoa katika jina la Yesu.
E Bwana, o Mungu wa rehema, e Mungu mwenye mamlaka, rakokosaya rabobosika, vyote vinapigwa. Orakosa rabobosaka rakorabasa tikarabasa rakorabasa rikokosaya rabobosika, katika jina la Yesu. Orakosa rababa rikorabababasa rikoribobobosi rikokosantarabasa.
Riko sakaraboshatarabasika, ribo sakaraboshatarabasika, wanaachia vyote vyote walivyovishika.
Oh rabobosa. Yes, yes, yes. Vita inapigwa. Oh, vita inapigwa.
Ninavipiga shetani, achia, ninakuponda, ninakata na mikono yenu, ninaangusha hiyo madhabahu katika jina la Yesu.
Oh, vita inapigwa. Oh, vita inapigwa. Oh, vita inapigwa. Oh, rakosaka rabobosaya.
Rakosakaraboshatarabasika, ribosikaraboshatarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Ye rako kakasa riko kosika rabosa Riko rabasa tarabasa, riko rabobosi, riko rabababa, rako kosakaya, rabobobosi, darababasi, riko kosia, riko rabasa.
Rabosekeriko Rabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, Ribo Sekeribo Santarabasika, Rako Sakarabo Shantarabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, Ribo Sikarabo Shantarabasika, Rabo Sikarabo Shantarabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, Rako Sikarabo Shantarabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, Riko Sekeribo Shantarabasika, Rika Sakarabo Shantarabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, Riko Sakarabo Shantarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatuma damu yako Bwana, ninatuma damu yako Bwana, katika nafsi yake, katika uono wako Bwana, ninaukomboa kwa damu yako Yesu, naukomboa kwa damu yako, ninaukomboa kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Oh, rako sakarabasa, dikarabosa karaba, ribobosaya, riko rabasa, dikarabasi, riko kosaka, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa nguvu za uweza wako, rakakasa, ribobosika, ribababasaya, rakokosaka, kwa jina la Yesu, kwa uweza wako Bwana, orakasaya, katika ulimwengu wa roho, vita yote inayoinuka kuzimu, moto umeshawawakia, hawana usalama, hawana usalama, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho wako Bwana.
Rako sakarabo shantarabasika, ninakomboa nafsi yake kutoka katika madhabahu, ninakomboa uono wake, ninakomboa fikra zake. Ribo seke ribo santarabasika, raka sakarabo shantarabasika, ribo seke ribo shantarabasika, raka sakarabo shantarabasika, ribosika, raka sakarabo shantarabasika, ribo sakarabo shantarabasika, raka sakarabo shantarabasika, ribo sakarabo shantarabasika, ribo sakarabo shantarabasika, rabo sikarabo shantarabasika, raka sakarabo shekeribo santarabasika, ribo sakarabo shantarabasika, rika sakarabo shantarabasika, ribo sikarabo shantarabasika, ribo sakarabo shantarabasika, ribo sakarabo shantarabasika, rakasika shantarabasika, ribo sekeribo santarabasika, rakasika rabo shantarabasika, rakosika rabo shantarabasika, rakosaka rabo shantarabasika, rakosaka rabo shantarabasika, riko sekeribo shantarabasaka rabosika, rikasaka rabo shantarabasika, riko saka rabo shantarabasika, ribo sika rabo shantarabasika, riko saka rabo shantarabasika, ribo saka rabo shantarabasika, rakasika rabo shantarabasika, rakasika rabo shantarabasika, rakasika rabo shantarabasika, ribo saka rabo shantarabasika, rika saka rabo shantarabasika, riko saka rabo shantarabasika, rika saka rabo shantarabasika, robo seke ribo shantarabasika, rakaseke ribo shantarabasika, rako saka rabo shantarabasika, ribo sika rabo shantarabasika, rakasika rabo shantarabasika, rakasaka rabo shantarabasika, ribo saka rabo shantarabasika, ribo saka rabo shantarabasika, rabosika, rakosika rabo shantarabasika, rakasika rabo shantarabasika, rakasaka rabo shantarabasika.
Orakasaka, oribobosi, ntakarababasakarabosa, ribosataya rikoko santarabasa. Oh Yesu, orakasakarabosa, rikoko santaribosa, rabobosaya rikoribosa. Sante Bwana. Orakasi tirarabasa rikokosia tikarabasaya ribobosaka ntarabosa. Oh Jesus Christ, ni wewe Bwana unayepigana vita hii, ni wewe Bwana unayepigana na falme na mamlaka. Roho Mtakatifu, wewe ndio unayepigana. Rako sakarabasi tikaribobosaya rabasi riko kosakaribobosaya riko santarababasi riko rabasi tarababasi ribobo santa karabasaya rakoso koriko ribosaya o rabasata riko ribosi tikariko rabasaka rabobo saya riko sankaribosa rabobo saka riko ribosa ntarababa rakoko saka ntirababasa rabosa kaya rikoko sinta riko sata ya rabo saya ripo sinta riko saka. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Sante Bwana, sante kwa neema yako, sante kwa uzuri wako, sante Mungu wa rehema. Oh Jesus, da, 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 da. Moto wako na roho wako anazidi kuteketeza, vita inazidi kutokomea, moto wa Roho Mtakatifu unazidi kuunguza. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, katika jina la Yesu. Yes, thank you Lord. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa, heshima na utukufu ni zako. Hallelujah. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijasahau, mnakumbuka nilizungumza kuhusu magrupu ya watu ya WhatsApp kwa ajili ya kuomba kwa namna ya tofauti kulingana na mapito na shida ambazo mtu anapitia. Kwa hiyo tumeanza na grupu la kwanza ambalo magrupu yako mengi kwa sababu shida ni nyingi, na tulisema unaweza ukawa na kwenye grupu zaidi ya moja kulingana na shida zako ulizonazo, na kikubwa ni kusaidia hawa watu uombaji wa kushinda hizo vita kwa neema ya Mungu. Na tutakuwa tunaomba maombi personal kwenye WhatsApp call na grupu zima ambalo litakuwepo kwenye hiyo, I mean watu wote watakao kuwepo kwenye hiyo group. Kwa hiyo hatutaki watu wavivu actually. Hicho kitu nimesisitiza sana kwamba usiingie kwa sababu unataka tu kuingia unafuata mkumbo. Be serious, unataka kutoka mahali ulipo, na tunataka watu ambao wako tayari kutoka ili uweze kuchomoka.
na kupata amani na neema. Na grupu la kwanza tumeanza nalo la watu wenye ndoa zenye vita. Ndoa zenye vita ziko nyingi. Ndoa tayari, sio unatafuta ndoa ambaye yuko tayari ndani ya ndoa, lakini ndoa yenye vita. Kuna ndoa ambazo watu hawaelewani mpaka wanatamani kuachana, mpaka wanafikia kuachana. Lakini ukiona mtu anataka maombi, maana yake hataki lile jambo litokee kwake, na sio anayesababisha, ameonewa na adui. Kwa hiyo tunataka vile vile, kuna watu wengine wanapitia vita tu za familia, family issues, labda vita kwenye ukoo huko wa mume wake au wa mke wake, wherever. Lakini tunachotaka kwamba tutafute amani kulingana na vita ya huyu mtu anayopitia. Achana na kusema unapitia kwenye vita ya ndoa, sijui umekosa mtoto, sijui umekosa nini. Hapana, hiyo kuna grupu lao la watu wao. Hapa tunaongelea vita ya ndoa. Aidha wengine hata wameshaachana, lakini mmoja anatamani wa ndoa yake irudi. Yani watu tunataka vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna linki ambayo tayari watu wamesha join, lakini nitaituma tena kwenye group the Powerful Grace. Alafu na kama haupo kwenye group lolote lakini unahitaji kuingia hilo group moja na hao watu tutaanza kuomba nao leo, ambao ni Jumanne ya huko tayari Afrika, na huku itakuwa Jumanne, lakini itakuwa jioni mpaka jioni ambapo tutakuwa tumeamka. Tutaanza nao leo kuomba. Kwa siku moja tunaweza tukaomba hata na magrupu matatu, kwa sababu kutakuwa na magrupu la watu ambao wanawako kwenye makatazo ya kutoolewa na kuoa. Tutaweka na yenyewe kwenye grupu kutoolewa na kuoa na kuolewa na kuachana, au wote watakuwa ni grupu moja, wako kwenye makatazo hayo, yani wameona kabisa picha kwamba sisi tuko kwenye hayo makatazo. Kutakuwa na grupu la watu ambao wanashindwa na madhabahu za kuzimu, ndoto mbaya, ndoto za wafu, majoka, sijui mavitu vitu gani, au watu wanahitaji ukombozi mkubwa. Alafu kutakuwa vile vile na grupu la, nimeandika magrupu si kama nayokumbuka yote, maroho hayo ya kurudishwa nyuma, maroho ya kucheleweshwa, maroho ya kukataliwa, kukosa kibali mahali mbalimbali, wanaosumbuliwa na mapepo mahaba sugu. Yani ameanza kuteswa na pepo mahaba akaweza kufanikiwa akaolewa, lakini bado ameolewa anateswa na pepo mahaba. Tutakuwa nayo mtu pia, na naamini watu wengi ambao wenye ndoa zenye vita huwaga wakosi chanzo cha pepo mahaba asilimia kubwa. Haya, nani mwingine, nani, kuna grupu lingine tuliona vita za kiuchumi, biashara na kazi. Kwa hiyo nita introduce hayo magrupu polepole, alafu tutajipanga namna na muda mzuri wa kuomba kwa pamoja. Na tulisema tunataka watu wote waombe. Watu wote waombe. Yani tunakusikia kabisa unaomba. Hatutaki umeingia unasikiliza. Yani yatakuwa ni magrupu ambayo yatakuwa strict kidogo, kwa sababu tumeshakaa kwenye magrupu, tumeshakaa kwenye maombi ya kila namna, lakini tunahitaji serious. Ndio maana nilikwambiaga siku moja mimi sipendagi magrupu kwa sababu sionagi, sina cha kufanyaga waga kwenye magrupu. Kwa hiyo kama nimeamua kuanzisha group, ujue niko serious na nimeona kitu ambacho kitawasaidia wengi, kwa sababu kuna watu ambao hawajui kuomba. Hata ukimwambia hiyo vita, ombea hii, ombea hiyo, komboa ndoa yako, haelewi. Kwa hiyo tunataka na watu wengine waweze kujua kuomba na waweze kutoka mahali walipo. Kwa hiyo naomba sana, kama una namba yangu nitumie, alafu nitakuingiza kwenye group ambapo nitakuwa natuma link. Natuma link alafu mtu ana join yeye mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nilikuwa nataka nisisahau kuambia. Na kingine ni maombi yetu ya kila mwezi. Mwaka huu tulisema ni siku 3 tu ambazo tutakuwa tunafunga kunywa uji na maji.
na Mungu awabariki sana.